Wilaya ya Mvomero ni miongoni mwa wilaya saba za mkoa wa Morogoro, lakini changamoto kubwa ya wilaya hii ni kuwepo kwa migogoro ya wakulima na wafugaji. Kutokana kuwepo kwa changamoto hii ya migogoro ya wakulima na wafugaji, mkuu wa wilaya ya Mvomero Judith Nguli amekuja na kampeni ya Tutunzane Mvomero, kampeni ambayo itashirikisha wakulima na wafugaji katika masuala mbalimbali ya utatuzi wa migogoro hii pamoja na utunzaji wa mazingira.
Sasa kama wilaya nimeona niitambulishe kwenu kampeni kubwa, kampeni ya kihistoria, kampeni inayolenga kuifanya Mvomero kuwa Mvomero ya kipekee. Na yasema haya kwa sababu tunataka tuilete Mvomero katika sura nyingine tofauti na sura ambayo imekuwa ikionekana hapo awali ya changamoto za kimazingira, changamoto za migogoro, changamoto za mbalimbali. Kwa hiyo kampeni naitambulisha kwenu inaitwa Tutunzane Mvomero ya mwaka 2023. Lakini kampeni hii inalenga nini? Kampeni hii inalenga kuhamasisha upandaji wa malisho kwenye mashamba binafsi ya wafugaji, lakini na uchimbaji wa virambo huko huko kwenye mashamba binafsi ya wafugaji, hata visima ikibidi huko huko kwenye mashamba binafsi ya wafugaji. Lakini pia inalenga kuhamasisha kilimo cha ufuta kama zao la kimkakati la kiwilaya. Kwa hiyo kampeni yetu pamoja na kwenda kuangalia tunatunzana tunzana vipi, lakini pia tuna mazingira na tunayatunzaje, nayo inakwenda huko. Kwa hiyo tumeamua kumshirikisha mfugaji katika zana hiyo ya kutunzana. Maanake mfugaji amtunze mkulima, lakini mfugaji atunze mazingira, atunze vyanzo vya maji, atunze na mazingira kwa ujumla. Kwa nini mfugaji amtunze mkulima? Maanake mfugaji akifuga ufugaji ulio sahihi, ufugaji wa kisasa, ufugaji ambao hauleti madhara kwa mkulima, maanake mfugaji atakuwa amemtunza mkulima sawa sawa, maanake hakuna mazao ya mkulima ataathirika, atamtunza. Lakini mfugaji akitulia vizuri na ufugaji wake wa kisasa, akafuga vizuri kisasa, manake ni nini? Manake ataweza kutunza vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji na vyenyewe vitamtunza mfugaji, na vyanzo vya maji vitamtunza mkulima. Nikirudi kwa mkulima naye, tumeona mkulima naye anapaswa kumtunza mfugaji pia, kwa sababu kama mfugaji atamtunza vizuri na atavuna vizuri, maanake hata mfugaji atapata chakula kutoka kwa mkulima. Lakini mkulima na yeye akifanya kilimo chake kizuri, asihamehame, akatulia sehemu moja, asiende kulima zile mita 60, maana tunaona kule kwenye mito kuna zile katazo la mita 60. Asipolima kule, maanake mkulima atakuwa na uwezo wa kutunza mazingira, atatunza naye vyanzo vya maji, hatoharibu vile vyanzo vya maji, lakini wakati huo hatokatakata miti kwa ajili ya kuhamahama, lakini wakati huo atatulia, atalima vizuri na mfugaji atatunzwa, maana atapata chakula kutoka kwa mkulima vizuri, lakini na vyanzo vyetu vitaendelea kutunzwa. Sasa vyanzo vikitunzwa, maanake na vyenyewe vitatunza mkulima, vitatunza mfugaji.
Tumezungumza na baadhi ya wafugaji na wakulima wa wilaya hii ambapo wamepongeza hatua hii ya serikali, kwani wanaamini itapunguza changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji.
Kampeni hii inaweza katusaidia, kwanza inaweza katupunguzia migogoro cha wafugaji na wakulima asilimia nyingi sana. Vile vile kampeni hii itatunufaisha sisi wafugaji tufuge ufugaji wa kisasa, maana ufugaji wa kisasa ni bora zaidi kuliko ufugaji wa kienyeji, sababu tumejaribu kutembea kwenye minada tofauti tofauti, tumeona wenzetu wanaofuga kisasa wananufaika zaidi kuliko sisi, maana ng'ombe wa kisasa huwa wana kilo nyingi kuliko ng'ombe wa kienyeji. Kwa kampeni hii mimi nahisi mimi naiunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hili tutamuunga mkono kwa sababu ni kitu bora na itatusababisha sisi tuwe watu wenye amani na furaha.
Kwa kampeni iliyoanzishwa na mkuu wa wilaya Mvomero, kwanza mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuona kuna haja ya kuanzisha kampeni ya Tutunzane. Wilaya Mvomero ilikuwa ni moja ya wilaya zenye changamoto kubwa sana kati ya wakulima na wafugaji, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni malisho na maji.
Lakini kwa kampeni ya Tutunzane itakwenda kuwa suluhisho, kwa sababu tunakwenda kupimiwa maeneo, lakini pia tunakwenda kupewa mbegu za malisho. Kwa hiyo mfugaji akishapata malisho, akishapata maji, mimi nafikiri Mvomero itakuwa ni wilaya bora kuliko wilaya zote, kwa sababu kero kubwa ilikuwa ni malisho na maji. Kwa kupitia kampeni hii, mimi ni waombe wafugaji wenzangu tujiunge na hii kampeni, tuipe kipaumbele kwa sababu ndio suluhisho la matatizo yetu.
Na nimeenda kila mahali katika mkoa wetu wa Morogoro, nikaanza kuhamasisha wafugaji, lakini uhamasishaji wenyewe nikaambia njooni mjione ninachokifanya kwa vitendo, ambayo ikapelekea ile mabadiliko niliyoyafanya. Nikawa na malisho, nikapanda malisho, lakini nikatunza yale malisho mengine katika maeneo yangu, sababu nilichokifanya baada ya kupata mafunzo, nikaja kupunguza ng'ombe, nikauza, nikanunua mashamba, nikaanza kufuga. Kwa maana ng'ombe wangu hawezi kutoka katika nje ya eneo langu, lakini nahamasisha wafugaji kupitia nafasi niliyokuwa nayo kwa kipindi cha miaka 7 waje wajifunze, na wengi wamekuja kujifunza, na wengi wamekuja kutoka katika wilaya mbalimbali, ikiwepo wilaya ya Bagamoyo, Kilosa, Mvomero yenyewe.
Kikao hichi ambacho leo tuko nacho hapa cha Tutunzane, binafsi pamoja na wakulima wangu tunafikiri na kuamini ya kwamba tunaweza kunufaika kwa hatua kama tatu nne. Moja, wakati huo yanatokea matukio mengi haswa ya migogoro, tulikuwa hatukutani, hatukutanishwi wala hatuna ukaribu wa wazi. Hiyo nilikuwa nahisi kwamba inaweza kuondoka kwa sababu leo tunakutana hapa na naamini taarifa nilizozipata kama kiongozi tutakuwa tunafanya hivi kwa kiwango cha mara kwa mara ili kuondoa kabisa tukio.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.